Asante sana ndugu mtazamaji na msikilizaji wa hapa tayari tupo kwenye soko la sijui linaitwaje, jana
Hapa
soko linaitwa Ko. Okay, hapa tunaye mmoja ambaye ni mfanyabiashara wa kujiajiri au niseme amejiajiri kibiashara. Sijui kwa upande wa jina ni nani?
jina naitwa Ahadi.
Ahadi na Bagaza. Tayari kuna watu labda ungehitaji kufahamu biashara gani unafanya.
Mimi nauza chopstick hapa Kariakoo.
Kwa Kiswahili kingine sijui unasemwaje?
Barafu.
Okay, barafu ndo maarufu. Okay, sijui barafu imekuwa kwaje mpaka uanze kufanya biashara ya barafu?
Barafu nimechagua mtu nimeona kwamba ina tofauti na biashara ambayo nilikuwa nikifanya, barafu inalipa, na ndio maana nikaamua kuifanya biashara hii, kwa maana kuiba haturuhusi kuiba, na nina familia, kwa hiyo nimeona kwamba ni biashara ambayo itanikizi familia yangu na maisha yangu kibinafsi.
Lakini labda mtazamaji na msikilizaji hatukuwa kufahamu zipi faida za barafu. Barafu inasaidia kitu gani kwa maisha ya binadamu?
Faida za barafu, mfano wakati wa kiangazi, barafu inasaidia sana kutuliza moyo, kwa sababu unakuta mtu unapotembea sana kwenye jua unakuwa umechemka, unakuwa umesweti kweli, lakini unapokula barafu kwanza ni kitu cha baridi, kinakufanya kidogo kuondoa kiu. Japo ina sukari ndani yake, lakini ule ubaridi ambao upo inafanya angalau kidogo kiu inakuwa imepungua.
Na pia unaweza ukatuambia namna gani inatengenezwa barafu? Kuna mchanganyiko wa kitu gani na kitu gani na kitu gani?
Ya, hizi barafu zipo aina nyingi. Mfano tuliopo hapa, tupo watatu hapa. Zipo barafu ambazo mara nyingi zinatoka Kasulu, hizo wana mix na maziwa, ila maziwa yanakuwa ni machache sana. Na zipo barafu ambazo zinatengenezwa kwa kutumia ubuyu, zipo ambazo zinatengenezwa kwa kutumia ukwaju, ipo hivyo.
Na kama sema kwamba zina faida yake na changamoto, sijui wewe mfanya biashara wa barafu, changamoto gani au tuseme kwamba madhara, upande wa madhara kwanza.
Madhara kwa kweli mimi sidhani kwamba zina madhara, labda kwa sababu huwa tunaambiwa kwamba sukari inapokuwa nyingi kwenye mwili wa mtu inaweza kaathiri. Sukari inapokuwa mwingi kwenye mwili wa mwanadamu inaweza kaathiri. Lakini madhara sana sana sijui kama kuna madhara mengine tofauti, labda na kusema tu kwamba sukari isiwe nyingi.
Sasa ubaridi ule uliosema, kwa sababu kuna wakati kuna kwa binadamu, sijui kwa upande huu unasemaje?
Ni kwamba kwanza kuna asilimia ya watu ambao wameshakuwa kwamba ni watu wazima, wazee au watu wazima wenye umri ambao labda wameenda, unakuta wanaasiliwa sana na pressure, lakini inapokuwa wakati wa jua huwa wanazitumia sana. Wanakuambia kwamba nikinywa, nikitumia nani barafu nasikia kwamba moyo umeshuka, at least moyo umekaa sawa. Na sidhani kwamba ile baridi inaweza kaathiri. Wengine huwa wanadai kwamba uwe nawaletea tosa za ushingoni, madonda, lakini mimi sijawahi kushuhudia. Ni misemo ambayo inasemwa na watu tu, mimi binafsi sija.
Lakini barafu inatakiwa mtu wa umri gani zaidi sana kuitumia?
Hapana, barafu ni chakula chochote kama haina umri, haina alika kwamba watu wenye umri fulani ndio wanatakiwa kutumia. Hapana, ni kwa mtu yoyote ule endapo atakuwa amejisikia tu mwenyewe kutumia.
Sasa watuambie changamoto ni zipi ambazo mnakumbana nazo kwenye kazi yenu za barafu?
Kama kila kazi inapokuwa na changamoto, na sisi kweli changamoto tulizonazo ni nyingi tu. Changamoto ni nyingi, maana kuna muda unaweza ukaleta biashara. Unaona sasa hivi mfano tuko kwenye wakati wa mvua, unaweza ukaleta biashara isiende, kwa sababu biashara yetu sana sana inaenda na jua. Wakati wa jua ndio tunauza, wakati wa baridi kwa kweli hatuuzi. Kuna muda unaweza ukaleta mzigo, ghafla mvua ikanyesha. Na mvua inapokuwa imenyesha, yani hapo ni changamoto unakuwa umeipata, kwa sababu hutouza, na endapo kama utauza ni chache sana, alafu ni watoto labda watakuwa wamenunua. Kwa mtu mzima kama sisi hawezi kununua wakati ya nani wa baridi. Kwa hiyo ni changamoto mojawapo.
Okay, asante sana ndugu mtazamaji na msikilizaji, bado tukiwa kwa wauza barafu hapa tunalo jembe lingine ambalo tayari ndio hivyo kashaanza kulamba. Sijui kijana unaitwa nani?
Naitwa Michael.
Okay, Michael, mkaji wa wapi?
Zone ya 8 hapa kambini.
Okay, ndugu msikilizaji, jamaa Michael ndo hivyo akiwa kwenye biashara na tayari kuna jamaa akatuambia kwamba barafu kuna aina nyingi za barafu. Sijui wewe unatumia aina gani ya barafu?
Mimi natumia kama nazotumia jamaa, labda hao hapa na zinatoka Kasulu. Tunatumia hizi ni kampuni moja hii.
Au unapotuambia kwamba unatumia aina moja, ni vigumu kuelewa ni aina gani. Kidogo labda ungemwambia yule msikilizaji wako afahamu kwamba ndugu Michael anatumia aina fulani ya barafu.
Asante, mimi natumia barafu za mkwaju.
Barafu za mkwaju. Kwa nini umeamua kufanya biashara kwenye barafu za mkwaju?
Mimi nimeamua kufanya kazi ya mkwaju kwa sababu ndo kazi kwa cha kwanza, yani mtaji mdogo. Alafu kwenye ule mtaji mdogo kuna angalau. Shasema kuna angalau na wewe unajua.
Sasa ndugu Michael, sijui bei ya barafu ni shilingi ngapi?
Bei ya barafu ni 100, shilingi 100 tu. Unakula raha ndugu yangu. Ukiwa na shilingi yako 100 unakula raha barafu hiyo.
Sasa bei ni shilingi 100. Mwambie sasa mtazamaji wako faida anapotumia barafu nini atafaidi zaidi.
Yaani unapotumia barafu sio kwamba tunafaidika. Yaani barafu inatuliza tu roho. Pale ukitembea sana, yani jua lingi. Kama vile tu unasikia kiu, unashushia barafu ndio kiu inaisha, unasikia moyo umetulia, roho iko fresh.
Okay, asante sana ndugu mtazamaji na msikilizaji, bado hatujaishia hapa, tayari tunaona kuna mfanyabiashara nguo ambaye kidogo labda tunataka tujane naye mawili matatu kuhusiana na mchakato wa swala mzima la biashara, hususan biashara upande ule wa kujiajiri.
Naitwa Martin Devi.
Devi, kidogo tungesogelea kwa upande wa kusumbua. Tayari tupo kwenye ofisi ya ndugu David.
Ya, karibu sana. Yani fasheni, yani kuna fasheni imekuja na maka watu wamezoea nani, yani ikija fashion wazoea hiyo Diamond, Rayvanny ndio nasema eti ni fashion. Yani kuna nguo imekuja ambayo haina picha yao, wasanii wamevuma vuma hapa Tanzania haweza kukubali.
Okay, basi tuambie faida kubwa ambazo unazipata wewe katika swala la biashara, kwa sababu sometimes kuna wakati unaweza kufanya biashara ukaingia loss. Sasa upande wa faida kwanza, tuambie faida gani unazifaidi wewe,
Faida napata kidogo kidogo, faida penyewe napata. Na naalizia faida ninayopata, naalizia kweli kweli, siwezi kalaumu.
na upande wa changamoto ni zipi ambazo unakumbana nazo kwenye kazi yako ya biashara ya nguo?
Changamoto ni keti kakaa mwezi au miezi miwili hapa. Unaona? Mteja akija anaanza akija anasema hiyo imeshapitwa na wakati, hizo zamani. Hii hapa hivi za wazee hizi hapa zimeshapitwa na muda na wakati. Kumbe nguo mimi nimelangua kwa pesa. Sasa unakuta hiyo ni changamoto, unakuta nimeingia hasara.
Sasa unapokutana na changamoto kama hiyo, unakuwa umepunguza bei au bei inabaki kuwa ni ile ile tu?
Yaani napunguza hata bei, napunguza bei na unasema hapana, hata ukishusha bei hawakubali.
Okay, kwa hiyo utawaambia kitu gani wauza nguo pale unapokwenda kurangua nini? Kwa sababu sometimes wao watafikiri kwamba unaporangua unakuja kuuza moja kwa moja, ukirudi tena inakuwa ni awamu nyingine. Sasa sijui kama wewe utawaambia kitu gani wale wanaokuuzia nguo.
Mimi naweza kusema hivi, yani watu cha watu wanafikia kwamba eti unataka kuchukua nguo pale, kama uko Kasulu au Mwanza, unafikia ukileta hapa eti unakuja kupiga faida nyingi sana kubwa sana. Unakuta mtu anafuata faida hata 1000, 500, unaona?
Okay, sijui ushauri kwa wateja wako sasa.
Mimi ushauri naweza kawaambia, yani wajue, yani kuja kwenye duka la nguo akisikia ameambiwa bei, ujue bei ndio hiyo. Asikie kwamba eti huyu jamaa anaongea bei kubwa sana, hapana. Maana inatokana jinsi bei nani jinsi nguo ulivyoilangua kule na ndio jinsi utavyoongea bei.
Okay, asante sana mtazamaji na msikilizaji. Huyo alikuwa ni ndugu Martin Devi ambaye ni mfanyabiashara wa nguo, lakini
Hapa Kariakoo, hapa Kariakoo hapa.
kwenye soko la Kariakoo ndivyo alivyosema.
Ya. Hapa Kariakoo mpe hapa.
Maeneo ya pia kwanza katika kambi ya wakimbizi Nyarugusu. Lakini hatujaishia hapa msikilizaji wangu, bado tupo na wewe. Ngoja tukapate mawili matatu kutoka kwa wafanyabiashara wa Ndagaa pamoja na Mikebuka ili watuambie nini kinaendelea kwenye swala la biashara. Tunashukuru sana ndugu mtazamaji na msikilizaji wa TV Bucunde FM.
Tayari kama nilivyokuahidi kwamba tutapata fursa ya kuhojiana na akina dada ambao ni wafanyabiashara wa mikebuka pamoja na kadhalika. Lakini tayari hapa ni na dada, dada anaitwa nani?
Naitwa Maombi Kishoro, nauza biashara vya mikebuka
Okay, Maombi anafanya biashara ya mikebuka. Sijui bei ya mikebuka ni shilingi ngapi kwanza?
2000, 4000, 5000 ndio tunayouza kwenye wateja wetu.
Ni 2000, 5000 na elfu.
4000
Okay, hapo vizuri sana. Ni kama mikebuka mingapi?
mikebuka 6 4000, 8 5000, 5 2000.
Asante sana. Tayari naona mtazamaji wangu na jinsi gani amemwaga mikebuka hapa. Hii ni ya kumwaga, sijui moto moya.
Ni moto moya, yani hata wa kununua akifika hapa yeye mwenyewe anarizika kabisa, mpaka ananiita Kishoro, unaendesha biashara vizuri, sijui nini na nini, na ndio hivyo tu.
Ina maana jina hilo la Kishoro limekuja kufuatana kazi yako.
Aha, jina hilo limekuja kwa kutokana na kazi langu tunayotumia.
Asante sana ndugu mtazamaji, natumai kwamba umeona kazi ya dada Kishoro. Sasa dada Kishoro, sijui faida zako ambazo unazipata kwenye kazi hii ya kuuza mikebuka ni zipi?
Faida yangu kufuatana na gisi mlivyonunua, mnapata angalao ya watoto kula, ndio faida yangu tu ninayopata.
Ndio.
Ukirangua vitu vya laki unafaidika 10,000 ili tuone watoto wakule nini, na maisha tunaendesha hivyo hivyo.
Sasa kwa nini ulichagua biashara vya kuuza tu mikebuka?
Mimi sikuwahi kusoma, nilisoma lakini sikumaliza masomo. Nikaona tu nianzishe biashara vya kubangaliza vya mikebuka. Na ndio nikaona tu vinastahili mimi sina kazi, eti huko kuna nini? Sina kazi huko kuna nini, nikakosaka kazi, nikaona tu nibangalize tu maisha ya mikebuka, na ndio hivyo.
Lakini inawezekana kuna tatizo ambalo linatokea kwenye kazi yako, sijui swala la ushuru na kadhalika. Sijui wewe changamoto zipi ambazo unakumbana nazo kwenye kazi yako ya kuuza biashara hivi vya mikebuka?
Yeah, tunakutana changamoto za ajabu tu. Hata kule kuuza tunakawia, subira wale wa Tanzania waje walete vile hivi biashara vya mikebuka, kufika wanafika nyuma, na sisi tukitoka huko tukifika huko tunafika nyuma tu. Hizo changamoto ni za mingi, na wauzaji saa moja wanakuja mnashinda hivyo hivyo bila kuuza, na siku mnauza tu vile vidogo tu na tunaondoka nyumbani, na ndio hivyo tu. Ni kama vile tu maisha kuna nini tu watoto wapate vya kukula.
Okay, asante sana ndugu mtazamaji na msikilizaji. Ngoja tutizame mkono wetu wa kushoto hapa tunaye mwanadada mwingine ambaye tayari naona ni muuza tomate. Sijui dada, vipi?
Safi, salama, nzuri.
Salama za siku. Mbona sauti ni kama inakera, kuna nini?
Unajua afya yangu
Hapa tomate naona hizi zipo mne, ndo bei gani?
hapo 4,500 na hapo 3,200.
Na labda tutizame upande wa changamoto, kwa sababu chochote kilichokuwa na faida lazima kuna changamoto. Sijui umesema kwamba sometime unakwenda kununua tomate Makere. Sijui changamoto gani ambazo mnakumbana nazo njiani kutoka hapa mlipo hadi hapo Makere mnapokwenda kununulia tomate.
Sisi Makere ambayo tuna huko Makere tunakokwenda kurangua biashara, changamoto ambayo tunakutana nazo njiani, mkwenda tunaacha pale getini, kuna wafanya wanajeshi wako pale, mapolisi. Kurudi ambaye anakubebea mzigo naye sijui unamlipa 2000, vitu kama na hivyo.
Kwa hiyo sijui upande wa ushauri unaweza ukashauria kitu gani ambao ni wateja wenu wa kununua tomate?
Yaani wateja tunawashauri ya kwamba waje tu wanunua biashara tomate, lakini na kwa sasa hivi biashara tomate zimepanda bei. Kwa hiyo wasishtuki sana wakikuta tomate 4,500, 1 100 au 5 1000, wasishtuke, waone tu ni jambo la kawaida, kwa sababu kila kitu kinaendana na msimu wake.
Ina maana kwamba kuna watu wanadai kwamba mnasondeka au.
Ehe, wanadai kabisa wateja wanadai kwamba tunawasondekea nyanya, na wakati huku cha ajabu nyanya zimepanda bei.
Kwa hiyo unawaambieje wafanyeje?
Kwa hiyo wao wanakuja tu kununua, bado ni wakati wa bado bei iko kali, lakini wanunue tu sana, kwa sababu nyanya zina, ukipika mboga fulani inatakiwa uweke na nyanya pale, isikose nyanya. Ikiwa imekosa nyanya unakuwa kama vile umepunguza vitu fulani kwenye mapishi.
Ina maana unataka kusema kwamba faida ya nyanya ni kuboresha mapishi au?
Kuboresha mapishi, vitu kama na hivyo.
Dada Sakina, tunakutakia kazi njema na tumai kwamba ndugu mtazamaji na msikilizaji, piga kipini hapa siku nyingine, alamsiki.